Mungu ametupa fikra. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wa nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun. Mungu atupe fikra mustaqim kwamba Mwenyezi Mungu hakuumba mbingu na ardhi na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi isipokuwa kwa haki wa ajali musamma. Haki hapa kwa maana ya malengo maalum, kwamba Mungu hakuumba abathan, kajiumbia umbia tu. Kuna malengo maalum na anayajua na ametujulisha, sawa, ili tupate kumwabudu. Wa ajali musamma, na kwa muda uliowekwa. Pamoja na ugumu wa ardhi na mbingu na vilivyomo humo, lakini vina muda wake. Ukifika, hii neno ajalu musamma limetajwa katika Qur'ani kama mara 27 hivi, kukuzindua wewe na mimi kwamba tujue kila kitu kina muda wake. Using'ang'anize kila kitu, ukishafika huo muda kile kitu hakipo. Wewe upo, mimi nipo, iko siku hatutokuwepo. Lijumba hili lipo, iko siku halitokuwepo. Hizo kelele iko siku hazitokuwepo. Ajalu musamma. Mungu ameweka maisha yetu ila ajali musamma, katika muda maalum alioweka. Fa idha jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wala yasta'khirun, kama alivyosema pengine, utakapofika muda wa kila kitu hakuna kuongezea wala kupunguza. Panga kila kitu na muda wake. Muda wako ukifika uongezewe hata sekunde moja, na uwezi kufa ikapunguzwa sekunde hata moja. Kwa hiyo hakuna ziada wala nuksani katika muda. Tumeelewana jamani? Hata ukisikia mtu kafa kwa kuuliwa, muda wake ulifika, ile ni sababu tu. Nini unachokisoma hapa? Nenda katumie muda wako vizuri, usipoteze muda wako katika mambo yako. Leo balaa tulokuwa nalo, tunapoteza muda. Yaani kitu ambacho kwetu sisi hatukithamini ni muda. Hatuthamini muda kabisa. Kitu ambacho mimi kinaniuma sana, kinaniudhi kupita kiasi. Unaidiana na mtu njoo saa 2:30, anakuja saa 3:30. Tutakaa hapa tunasoma darasa yetu mpaka saa 11:30, tutasoma saa 10 mpaka saa 12. Hakuna. Usiuchezee muda wako na wala usichezee muda wa wenzio, kwa sababu hakuna badili ya muda. Hakuna jamani, hakuna badali ya muda. Hakuna. Vitu vingine vyote unaweza kupata instant by that, kwamba hiki badala yake ni, lakini muda hakuna badali yake, kwamba nimeandikiwa niishi miaka 60, basi nitapewa 61 baadaye. Mwenyezi Mungu atujalie tuchunge vizuri muda wetu. Na ndio maana tunasema siku zote, moja katika nafha alizotupa Mwenyezi Mungu ni muda wetu. Akatujazia vitu vingi kwa mapenzi tu, kwa tujua kwamba sisi hatuwezi kuchunga muda wetu, akatuletea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndani yake kuna usiku mmoja zaidi ya miaka 83, 80 na kitu. Kwa kujua hawa watachezea muda, chukueni Lailatul Qadr. Na vile vile Lailatul Qadr yenyewe hatuitumii, kaificha. Sisi tunangoja 27, kumbe jana. Umeona? Yaani hii sasa na umeingia darasani, mwalimu anakwambia ni tutatoa mtihani kwenye kitabu hiki, nendeni mkatwalie huku. Tena kwenye kitabu hiki hizi karatasi 10 za mwisho maswali yatatoka. Alafu unamuuliza mwalimu, kuanzia ukurasa wangapi mpaka wangapi? Wewe bwege, soma zote tu hizi, likitokea swali limeangukia utapata. Sawa? Sisi tutangoja 27 jana. Na dalili ya Lailatul Qadr, ikipita Lailatul Qadr siku ya pili kuna mvua imekuja ijaje? Mliolala jana, Mwenyezi Mungu atuwekee Lailatul Qadr. Tumeelewana? Haya.